Clatous Chota Chama avunja ukimya. Mayele kwa huyu Chiko nitafunga sana. Simba kuwashushia fulu mziki Mtibwa Sugar. Pablo Mtibwa wagumu lakini tunawapiga. Sakho Chama wakabidhiwa timu mbele ya Mtibwa Sugar. Cristiano Ronaldo atishia kuondoka Manchester United. Hujambo na karibu katika uchambuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika. Mimi ni Wala TZ 28. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wetu uliyechagua kuwa nasi katika kipindi hiki cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Na bila kupoteza muda tuanze na gazeti la Champion. Gazeti la Champion limeandika kuwa Mayele kwa huyu Chiko nitafunga sana. Simba Sports Club kuwashushia fulu mziki Mtibwa Sugar. Sakho Chama wakabidhiwa timu. Pablo Mtibwa wagumu lakini tunawapiga. Bosi Yanga ampa Chiko shilingi milioni 100. Saido ampagawisha Nabi Yanga. Na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo limeandika kuwa KMC yanyang'anywa tonge mdomoni, yatoka sare dhidi ya Mbeya Kwanza. Hii ni mechi ambayo ilipigwa hapo jana katika dimba la Sokoine pale jijini Mbeya, ambapo KMC aliweza kutoka sare ya mabao ya 1-1 dhidi ya Mbeya Kwanza, akati KMC akiwa wa kwanza kupata bao na baadaye Mbeya Kwanza kuchomoa hilo bao dakika za jioni kabisa. Na habari nyingine katika gazeti la Jamvi la Habari imeandika kuwa Jota aipeleka Liverpool fainali Carabao Cup, ambapo fainali ya Carabao Cup wanaenda kukutana Chelsea dhidi ya Liverpool, ambapo Liverpool aliweza kumtoa Arsenal. Akati habari nyingine katika gazeti la Jamvi la Habari linasema kuwa Cristiano Ronaldo atishia kuondoka Old Trafford. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele limeandika kuwa Rais Samia awafunda makatibu wakuu, bandari mambo safi, Askofu Shoo aweka matumaini kwa Dr. Tulia. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo limeandika kuwa Simba Mtibwa kitaeleweka leo. Simba Mtibwa kitaeleweka leo. Hii ni mechi kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mchezo unaenda kuchezwa pale Manungu mjini Morogoro. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo pia limeandika kuwa Yanga yaipania Polisi Tanzania, Liverpool vs Chelsea fainali Carabao Cup, Mbeya Kwanza KMC hakuna mbabe. Na gazeti la Habari Leo upande wa mbele kabisa limeandika kuwa Samia ataka ubunifu makatibu wakuu, chuo cha bandari chafanyiwa mageuzi kitaaluma, Tanzania yadaiwa Marekani, Rais amlilia Askofu Mpango. Na gazeti la Nipashe upande wa nyuma kabisa limeandika kuwa Simba kuishangaza Mtibwa, Yanga yafunga hesabu. Na gazeti la Nipashe limeandika kuwa mchepuko adaiwa kuua mke wa mtu, mvua ya bomoa nyumba 260 Njombe Morogoro. Sababu za wanafunzi kufeli somo la hisabati za bainishwa. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma limeandika kuwa wadau wa michezo wa mkubali Dr. Tulia, Simba Mtibwa Sugar kumalizana Manungu. Na gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele limeandika kuwa vigogo wa uspika wa mkubali Tulia, uteuzi wake CCM gumzo vyuo vikuu. Na gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele limeandika kuwa mauaji kikatili yazidi kutikisa, mjadala trafiki kusindikiza mabasi ya abiria. Na gazeti la Mwanaspoti limeandika kuwa Chama avunja ukimya, hapa kuanza na moto mbele ya Mtibwa Sugar. Chama hapa kuanza na moto ya Mtibwa Sugar yaipiga mkwala. Mayele apewa mzuka Yanga, Afcon ya Diarra Banda. Hadithi ya kuvutia ya Beka Mfaume. Hii ni hadithi ambayo inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti. Saido afunguka Chuga ya noga. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama bado haujawa mwanafamilia wa chaneli hii, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Na kama bado haujanifuata katika mitandao ya kijamii, tafadhali tembelea pale Instagram, natumia jina la Wala TV 28 ili kupata taarifa zote za michezo, hususan ni zile update mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Na pale Twitter pia natumia jina la Wala TV 28 na pale Facebook natumia jina la Wala TV. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema wewe mtazamaji wetu uliyekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Niseme asante na nikutakie